Kutoka visiwani Zanzibar, hizi ni ripoti za Wasafi Media na mimi ni Rashid Ali. Kilele cha mwezi wa shukrani kwa walipa kodi kimehitimishwa leo hii visiwani Zanzibar, ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amekuwa mgeni rasmi katika kilele hichi, na hapa anasisitiza uadilifu kwa watendaji wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar, huku akiahidi kuhakikisha maslahi yao yanazingatiwa kwa 100%.
Ninaambiwa kama ilivyo kawaida kwamba taasisi zote zinapopangiwa bajeti, wakija kuomba zile fedha hawapati 100%. Kuna mwezi wanapata 60, kuna mwezi wanapata 80 na kadhalika. Naelekeza sasa, taasisi hii tunaihitaji iwe na ufanisi zaidi. Wengine wote mnaweza mkatizama jinsi ya kupunguza punguza. ZRA kuanzia sasa ipate 100% ya bajeti yao. Taasisi inayokuongezea mapato katika kipindi cha miaka ya miezi 6 tu kwa 50% ya ulichokuwa unakipata, hatuna budi kuwapa 100% ya bajeti yao. Sasa hili ni agizo, na kwa hivyo sitegemei kuja kusikia kwamba halikutekelezwa.
Waziri wa Nchi Afisi ya Rais, Fedha na Mipango Zanzibar, Saada Mkuya Salum, pamoja na Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar Yusuf Juma Mwenda wanaeleza baadhi ya mafanikio yaliyopatikana ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa ukusanyaji wa mapato.
Nyingi sisi tumsaidie Mheshimiwa Rais kuweza kurealize vision yake ambayo ameiweka kwa kufanya mambo madogo. Tunapokwenda kununua bidhaa tudai risiti, na wafanya biashara wanapouza watoe risiti. Mheshimiwa Rais, sasa hivi wakati tunakwenda katika maeneo ya mafanikio ambayo Kamishna Mkuu ameyataja, tuna watu wachache wachache wamebuni mfano wa risiti za ZRA, lakini tumeshazungumza na kamishna kwamba hata hao pia tunadhani cha msingi tuwape elimu zaidi.
Mwaka jana ukikompea na mwaka juzi, mwaka juzi tu tulikuwa tumekusanya bilioni 374 kwa mwaka, lakini mwaka jana tumekusanya bilioni 565 kwa mwaka. Ni ukuaji wa 51%. Ni kiwango kikubwa sana cha ukuaji. Katika mamlaka za mapato barani Afrika, ukuaji huwa hauzidi zaidi ya 20%. Ukuaji huu ni mkubwa na unaonyesha kiwango cha ulipaji kodi Zanzibar kimepanda na ni lazima tukiendeleze zaidi.
Shughuli hii imetamatishwa kwa uzinduzi rasmi wa mfumo wa ZIDRAS pamoja na utoaji wa tunzo, ambapo mimi mtangazaji wako Rashid Ali kutoka Wasafi Media nimekuwa sehemu ya waliopatiwa tunzo hizo za heshima za uhamasishaji wa kodi na matumizi ya risiti za kielektroniki. Kutoka katika nje ya ukumbi wa Golden Tulip uwanja ndege visiwani Zanzibar, mimi ni Rashid Ali, Wasafi News.